Kuna earthquake hapa. Kunja hivi. Sema earthquake. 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 Mimi nimeona maajabu. Leo wale jamaa hawatapata usingizi. Hawatapata. Eh? Kwa sababu Wakenya wameamua. Si namna hiyo? Unajua Wameru hawaogopi. Eh? Kwa vocabulary ya Mmeru hakuna kitu kinaitwa uoga. Kwa vocabulary ya Mmeru. Si namna hiyo? Hakuna. Sasa mimi nashangaa hesabu ya hawa jamaa itatoka wapi? Si mnatuona hapa? Si mnaona hasla hapa? Eh? Kuna wale wa Ukambani walihama. Kuna Rift Valley yote imehama. Mlima ndio huo umeteleza. Eh? Sasa hii hesabu watatoa wapi? Mimi nataka niwaambie 2007, 2008 mimi na Ruto tulibeba huyo kitandawili. 2013 huyu Weta ndugu yangu umundu kumundu akabeba wakiwa na Kalonzo. 2017 mimi nikabeba, huyu akabeba, Kalonzo akabeba, Ruto akaenda upande mwingine, Uhuru akaenda upande mwingine, na kuambia ilikuwa mzigo mzito. Mzito. Habebeki. Lakini tukisema tu kweli, leo mimi nashukuru Uhuru Kenyatta. Kwa sababu na Uhuru asijaribu kubeba hiyo. Ama Kiraitu asijaribu kubeba hiyo. Eh? Sisi tumekuja hapa tukisema tumechoka. Lakini nashukuru Uhuru kwa sababu ametuondolea mzigo. Ile imekuwa ikitusumbua. Uhuru amebeba. Tunasema HALELLUYAH. Lakini itafika tu August tarehe 9 mwaka huu, hata Uhuru mwenyewe atasema nimechoka. Tunaelewana? Na ndugu yetu Kiraitu asibebe. Mnasema asibebe? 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 Sema kabisa asikie. Asante sana. Huyo ni ndugu yetu, hatutaki awe na mzigo ambao haueleweki. Tunaelewana? Sisi tunataka serikali ambayo itazingatia ukulima, biashara, mambo ya hospitali, mambo ya barabara na kuhakikisha kwamba Kenya iko kitu kimoja. We cannot afford every election to have somebody who is always dividing the people of Kenya. Tunaelewana kabisa? Wakati umefika tuseme hadithi imeisha. Hadithi imeisha. Tunataka serikali ambayo driver anajulikana. Kama mtu ni waziri wa kilimo, si waziri wa kusema nangojea kupata amri kutoka juu. Kama we ni waziri wa kilimo, fanya kazi yako. Kama we ni waziri wa elimu, fanya kazi yako. Kama we ni waziri wa afya, fanya kazi yako. Wacha kusema ati you are waiting for amri kutoka juu. Imefika wakati ati hata polisi kushika mtu hapa ambaye ni mwizi atasema nangoja amri kutoka juu. Hatutaki maneno kama hiyo. Tunataka serikali ambayo iko sawa. Tunataka civil servants wetu walipwe vizuri. Tunataka civil servants wetu wapate salary increment. Tunataka polisi wafanye kazi bila kushurutishwa. Na ndio kwa sababu katika Kenya Kwanza tunataka tutekeleze katiba vilivyo so that this country can run efficiently and cannot be beholden to one individual. Hapana. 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 Tumekataa. Tumekataa. Tumechoka. Tumechoka. Asanteni sana.
Haya, niko na muungwana anaitwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Imenti South, hamujambo? Hamujambo tena. Nime